Hapo tuna pembejeo ama tuna vifaa vya kilimo kiasi gani, tuna wahitaji kiasi gani, nani anafikisha kwa wahusika na inafika kwa njia gani?
Kiasi gani?
Kwa sababu moja kati ya homa ama ugonjwa ambao umekuwa ukilalamikiwa mara nyingi kwenye taifa letu hili ni wanufaika sio wahitaji,
Wanufaika,
sio wahitaji.
yani wanaokuwa wanapewa kipaumbele au wanapatiwa hivyo vitu, sio experts.
Yaani kwa mfano karatasi hii inapaswa ije kwako Mlawa, lakini mimi mtu wa juu ambaye ninagawa ndishi hapa bwana Arnold, si ndio?
Ndio.
Nikimpa Arnold, yeye akishaipokea hivi anaanza kuwaza hivi, mimi kweli nianze kuipeka kwa Mlawa, nina mdogo wangu hapa
Ilianza kama
ana nani, ana uhitaji pia wa karatasi kama hebu ngoja nikate kidogo ta, anakata kidogo cha, anampa sasa.
Ana uhitaji.
Lakini kweli nipeleke nusu na kati nishapunguza, kwani nisimpe tena huyu mdogo wangu yote tu, alafu ikija nyingine nitampa Mlawa.
Mwisho wa siku unakuta kwamba serikali inatumia pesa kwa ajili, inaelekeza kwenye masuala ya maendeleo, lakini watendaji wasio waaminifu wanabaki nayo.
Yes. Yes. Kwa hiyo kuna changamoto sana ya, umetumia lugha uaminifu, kuna changamoto pia ya weledi wa watumishi ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais, wanasaidia wizara hizi. Kwa mfano hapa kwenye Wizara ya Kilimo wamekuwa wakinyooshwa vidole sana. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuwekeza, kubadili mitazamo, kubadili utendaji na weledi kwa.